Katibu Tawala Mkoa wa Kusini Pemba, Amur Hamad Saleh, amezitaka kamati za miradi ya jamii kuendelea kusimamia utendaji kazi na matunzo ya miradi hiyo ili kuongeza ufanisi wa miradi. Ameyasema hayo huko Chake Chake Pemba katika hafla ya kukabidhi vyeti kwa wanakamati ya ujenzi wa kituo cha afya Kinyikani kupitia mradi wa kaya za walengwa wilaya ya Wete. Amesema ili kupata ufanisi wa kuwepo miradi hiyo ni wajibu kwa wanakamati kuendeleza uzalendo na upendo wa kulinda maslahi ya umma na juhudi za serikali yao katika kutatua kero za wananchi.
Kwa hivyo jamani, tuendeleeni wajumbe wa kamati kuendelea kukisimamia kituo kile. Tusiridhike kwamba tushapewa vyeti, tuendelee kukisimamia, tuwe wakali kabisa kwamba ile ni rasilimali yetu. Kama miaka yote hiyo 200, 300, miaka anayofahamu sheha labda 70 au 80, hakuna kituo cha afya. Usichoke. Na nyinyi naomba muwe wawakilishi wa wenzetu ambao hawapo hapa, kwamba hii ni property yetu, mkaseme hivyo. Maana kuna wengine wanaweza wale kamati tu, lakini hii ni mali yetu. Wana mchanga mdogo wapi, Mitondoni, Hindi, Kambini. Watu wa Kambini na hakika watatoroka, hata kwenda tena TASAF kule.
Mkurugenzi wa uratibu TASAF kutoka makao makuu Dodoma, Haika Shayo, amesema mfuko huo upo katika kuendeleza juhudi za serikali na kuwakwamua wananchi kiuchumi.
Mfuko wa Maendeleo ya Jamii kwa maana ya TASAF ni upo katika kuendeleza juhudi za serikali za kupunguza umaskini kwenye zile kaya ambazo tunasema ziko duni katika kiuchumi.
Mara baada ya kupokea vyeti hivyo, wanakamati hao wamesema uwepo wa mradi huo katika kijiji chao umekuja kuondoa kero za huduma ya afya.
Kwa kweli wananchi wengi walikuwa wanapata usumbufu, hususan akina mama, kwa ajili ya kufuata huduma za afya maeneo mbali. Walikuwa wanaondoka pale kuifuata huduma ya afya Mzambarauni, Kambini au sehemu kubwa, kwa mfano kama vitongoji na kadhalika. Kwa kweli tulihangaika sana kuomba misaada.
Kwa bahati nzuri tuliyoipata, Allah ametuwafikishia hadi leo hii, twajisikia kujivunia na twajisikia furaha kwa ajili ya kupata kituo cha afya, kama walivyosema wahenga, hospitali ya Vumba.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.